Afisa mtendaji mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii Dr. Shogomlozi Sedoyeka akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam amesema kuwa chuo kimeandaa mafunzo ya kimkakati kwa wadau waliopo katika mnyororo wa huduma za utalii ikiwa na lengo la kuboresha huduma bora kwa mteja, ambapo walengwa wa mafunzo hayo ni maafisa uhamiaji, maafisa polisi, waendesha vyombo vya usafiri, watu maarufu, waandishi wa habari na wadau mbalimbali. Mafunzo hayo yatazinduliwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana kwa kuhusisha maafisa uhamiaji 700.
Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, utalii ni uzoefu. Uzoefu ambao unapatikana kwa mgeni anapotembelea nchi yoyote au eneo lolote. Sasa katika uzoefu huo anaoupata, wadau mbalimbali wanahusika. Hivyo kwa kuzingatia ushindani na mahitaji ya soko la utalii, chuo kimeandaa mafunzo ya kimkakati kwa wadau walio katika mnyororo wa huduma za utalii. Malengo mahususi ya mafunzo haya yakiwa ni kuboresha utoaji wa huduma kwa watalii ili kukuza shughuli za utalii pamoja na kuongeza uelewa wa vivutio na bidhaa za utalii zinazopatikana hapa nchini. Watakaonufaika na mafunzo haya ni wadau mbalimbali wakiwemo maafisa uhamiaji, maafisa polisi, waendesha vyombo vya usafiri, wauzaji wa vyakula mbalimbali, watu maarufu, waandishi wa habari na wadau wengine mbalimbali ambao wanagusana na watalii wanapokuwa wametembelea nchi yetu. Kupitia mpango huu, chuo kimekusudia kufikia zaidi ya wadau 5,000 katika mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara na kule Zanzibar. Lakini baadaye kulingana na upatikanaji wa rasilimali fedha, chuo itaendelea kufikia wadau mbalimbali kwa sababu kama tunavyofahamu utalii nchini upo kila mahali, lakini tutaanza na mikoa hii. Katika mpango wa mwanzo kabisa, chuo kinatarajia kutoa mafunzo kwa maafisa uhamiaji wapatao takriban 700. Maafisa uhamiaji hukutana na wageni wenye mahitaji mbalimbali na wanaotoka na kuingia nchini kwa madhumuni mbalimbali ikiwepo shughuli za utalii. Na ili kuongeza idadi ya watalii nchini, ni lazima kujenga mahusiano mazuri baina ya sekta ambazo kwa njia moja au nyingine huchangia maendeleo ya sekta ya utalii na uhamiaji ikiwa ni baadhi ya sekta au baadhi ya wadau wetu muhimu. Aidha, ifahamike kuwa mafunzo haya ni mwendelezo wa jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na serikali, wadau pamoja na viongozi wetu, hasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika juhudi zake za kuinua sekta hii ya utalii. Ndugu waandishi wa habari, kama wote tunavyofahamu, sekta hii ya utalii ilikumbwa na janga la Uviko 19 ambalo janga hili lilikumba dunia nzima na kupelekea shughuli za utalii kudorora sana hapa duniani lakini pia na hapa Tanzania. Hivyo juhudi mbalimbali zinazoendelea kufanywa na viongozi wetu ni katika kuhakikisha zinafanya sekta ya utalii kuendelea kuwa stahimilivu na kuendelea kutoa huduma zake tena ili kuchangia kwenye pato la taifa. Lakini pia juhudi hizi za mafunzo haya ambayo zitazinduliwa kesho pia ni kuunga mkono tena juhudi za Mheshimiwa Rais katika programu ile ya Tanzania The Royal Tour ambayo yeye mwenyewe alikuwa ndio mwongoza watalii mkuu. Kupitia programu hii ni dhahiri kabisa kwamba nchi yetu itakwenda kufikia malengo ambayo imewekewa na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, ya kufikia watalii milioni 5 kwa mwaka ifikapo mwaka 2025. Hivyo sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii, kwa kuona fursa hizi nyingi zilizoletwa na viongozi wetu hasa Mheshimiwa Rais, tunasema Chuo cha Taifa cha Utalii kinacheza na pasi ya mama, kwa sababu tunaona mama ameupiga mwingi, mama ametoa fursa nyingi.
Kwa hiyo sisi kama chuo, jukumu letu ni kuhakikisha tunatoa mafunzo, tunawafanyia coaching watoa huduma, ili basi hao watoa huduma katika mnyororo wote wa utalii waweze kwenda kufunga magoli. Tunachotaka hapa ni kufunga magoli. Pasi imeshatolewa, Chuo cha Taifa cha Utalii tunaifanyia kazi kwa kutoa mafunzo na kufanya coaching nzuri, ili basi watoa huduma waweze kufunga magoli na baadaye kuboresha sekta yetu ya utalii. Hivyo kwa mwenendo huu, Chuo cha Taifa cha Utalii hakina budi kuja na mipango pamoja na mikakati ya kuhakikisha watoa huduma katika sekta ya utalii wako tayari kuwapokea wageni, lakini kuwahudumia kwa weledi wa hali ya juu na kuhakikisha huduma zinazotolewa zinakidhi mahitaji ya soko. Lakini pia lazima tutambue huduma bora kwa wageni ni jambo la muhimu sana, kwa sababu litafanya wageni waone thamani ya fedha walioilipia kwa huduma mbalimbali kupatikana au kuonekana kiurahisi, na kufanya hivyo watafurahia safari zao au shughuli zao za utalii hapa Tanzania na kuwa mabalozi wazuri warudipo makwao. Lakini tu sio kuwa mabalozi wazuri, lakini pia kuendelea kuisemea nchi yetu vizuri na kuendelea kuongeza watalii kwa siku za mbeleni. Ili kufikia azma hii, mada mbalimbali zitafundishwa kama wageni na umuhimu wao, sifa za mtoa huduma, matumizi na usimamizi wa muda, uwezo wa kuwasiliana, utoaji wa huduma bora kwa wateja, kushughulikia malalamiko ya wateja mbalimbali, lakini kuwasaidia wateja mbalimbali wenye mahitaji maalum, usalama wa mali za wageni, lakini pia kufahamu bidhaa na huduma za kiutalii zilizoko hapa nchini. Lakini pia niwaombe sana wadau mbalimbali ambao tutafaidika na programu ya mafunzo hii kama ambavyo nimewataja awali. Afisa uhamiaji, mwakilishi, tunakushukuru sana kwa kuwepo hapa. Kama nilivyosema awali, tutaanza na kundi la kwanza ambayo itakuwa ni maafisa uhamiaji kwa kuelewa umuhimu wa kazi ambazo mnafanya, lakini pia kwa kujua kuwa wageni wakifika hapa nchini, mtu wa kwanza wanayekutana naye ni afisa uhamiaji. Na wote tunatambua kama wewe ni mgeni na ukienda mahali, siku yako ya kwanza unaoingia katika ile nchi huwezi kuisahau. Kwa hiyo tunaona maafisa uhamiaji wana mchango pia mkubwa sana katika kuhakikisha uzoefu wa watalii wanapotembelea nchini kwetu unakuwa ni mzuri. Kwa hiyo niwaombe sana maafisa uhamiaji, lakini na wadau wengine mbalimbali ambao watakwenda kupokea mafunzo haya, basi waweze kutumia fursa hiyo ambao wataipata vizuri, ili katika kuleta tija katika utoaji huduma katika sekta ya utalii, ili kuweza kuboresha shughuli zetu za kiuchumi hapa nchini. Asanteni kwa kunisikiliza, na NCT tunasema cheza na pasi ya mama.